Kuja hapa leo kufungua chama cha Jubilee. Vile mnajua Jubilee, sisi tumeungana na wale wengine katika upinzani. Tuko katika United Opposition. Na hapo United Opposition tuko pamoja na DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapo United Opposition tuko na chama chetu cha Wiper kikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko pia na chama cha PLP kikiongozwa na Mama Martha Karua. Tuko na Democratic Party inayoongozwa na Speaker Justin Muturi. Tuko na DAPK ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na pia tuko na chama chetu cha PNU kinachoongozwa na Mheshimiwa Peter Munya. Sisi wote tumeungana pamoja katika upinzani kushirikiana kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Lakini wananchi, niwaambie hivi, hatuko hapa kuzungumza maneno ya mabadiliko tu, kubadilisha serikali. Tunataka kubadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu wale waungwana ambao wako katika uongozi, kazi hakika naona hata nyinyi imewalemea, ama namna gani? Hapa Nyeri SHA inafanya kazi? Hebu nionyeshe kama SHA inafanya kazi. Hapa Nyeri yale mambo yalianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yanaitwa Linda Mama, inafanya kazi? Hapa Nyeri nyinyi mnaona capitation, watoto wanaenda shule hapa Nyeri? Kwa hivyo hapa Nyeri mimi nafikiria nyinyi kama sisi, mpango wenu ni kwamba hawa wengine waungwana kazi imekuwa ngumu kwao, sasa waondoke polepole, sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Nionyeshe watu wa Nyeri, nyinyi muko kama sisi wengine? Eti munasema namna gani? Eti namna gani? Harambee! Nyeri harambee! Basi mimi nimeridhika tayari, nimetosheka kwa sababu nyinyi na sisi tuko timu moja, tunataka mabadiliko. Mnataka mabadiliko nyinyi? Hebu nionyeshe wale mnataka mabadiliko. Asante. Ya pili, sisi tukiwa katika chama cha Jubilee na tumeungana pamoja na wengine katika upinzani, nimekuja hapa kuwaomba ndugu zangu, sisi tunataka tufanye kazi pamoja na wale wenzetu katika upinzani na mapenzi na umoja na kuelewana. Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu, hatutoi matusi kwa mtu, sisi ni kazi tu tunataka kufanya. Nyeri, wacha niwaulize, si mlijua nilikuwa waziri wa elimu? Si mliona vile tulipanga maneno? Mnataka niingie nipange hii kitu? Nionyeshe wale mnataka nipange kitu. Haya, nimekuja hapa kuhakikishia kwamba niko tayari mimi kuanza kufanya hiyo kazi na ninaielewa. Na nyinyi sitawaangusha wananchi wa Nyeri. Tutapanga hii kazi twende mbele. Mwisho, ninataka kutoa salamu za kipekee kutoka kwa kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hawa mama wanasema nikirudi nimpea Uhuru salamu, na nyinyi mnasema hivyo? Hebu nione salamu ya Uhuru Kenyatta. Asante sana. Kwa hivyo tukienda katika msimu huu na viongozi wa chama cha Jubilee wale mko hapa, ninajua wagombeaji wote, MCA candidates, parliamentary candidates, hatukupata nafasi ya kutosha kuongea na nyinyi. Mimi ningependa kupanga safari ya kipekee ya kufanya retreat hapa na candidates wetu wa MCA, candidates wetu wa parliament, candidates wetu wa women rep, senate na wote governor, tupange maneno ya Nyeri na pande hii yote. Mmekubaliana na sisi?
Tutapanga huo mkutano kwa sababu tulitaka kuongea pale, lakini sasa inaonekana mapenzi kwa Jubilee ikatuzidi, mukawa wengi. Kwa hivyo tutafanya safari tena ya kuja kuongea na nyinyi kama wagombea uchaguzi. Sasa nataka kuwaomba hivi tafadhali. Kwanza nataka tumsikize viongozi wawili wa kitaifa wa chama cha Jubilee. Wa kwanza ni